Hey, I got a chance to buy land, but the owner wanted us to do it within 2 days. He was reluctant to do such. So, unaponunua shamba, so lazima uconduct land search. Kama mwenyewe hataki fanya land search, tafadhali save hizo pesa zako. Heri hata ujitreat kwa sababu hakuna vitu kitu mbaya kama umesave 400,000 for 2 years alafu wekee mtu zipotee. Heri hata uamue tu ujitreat, ununue manguo mzuri, uvalie, ukae salama na nini, uenjoy pesa zako. Usijaribu tafadhali. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So hivi, wakati unaponunua shamba, ujue usiharakishe kununua shamba. Usipate nini, ujue broker ama mwenye shamba atakuwa anakumarketia hivi na hivi ndivyo anakuzia woga ati oi, usiponunua ujue inaenda. Kuna watu wengine watatu walikuwa wameniulizia, sasa wewe nunua haraka ili hao wengine wasikuwe wamenunua. Akikwambia hivyo, kama kuna wengine wawili walikuwa wamemuuliza, mwambie ambayo si yako si yako, awauzia hao. So kwa sababu it's ni reverse psychology. Kama una mtu mwingine alikuwa ananunua shamba, kwa nini unaniuzia? Either hakuwa ananunua ile bei unanunua ama haja initiate transaction. Juu kuna vitu tunasemanga kama uko in a meeting, si lazima uambie watu in a meeting that nimeenda, we tu we enda na uchomoke. Sasa the same same, unapouza shamba, hebu mwenyewe asikutie woga ati anakuambia, oh, hii kuna watu wanne washaitisha na sasa wako ready kununua. Kama kuna mtu angekuwa ameinitiate your transaction, kama kuna mtu angekuwa amedraftiana sales agreement, so shamba ingekuwa kwa soko. So as long as shamba iko kwa soko, usishikwe na pressure. Another thing venye nasema that landowner he was reluctant to do a search. Kama mwenyewe hataki kufanya land search na anakuambia lazima ujicommit a certain amount ili ufanye land search, wachana na hiyo. Hiyo ni red flag, naenda. Pia kitu ingine niliwaambia scenario number 3, kama land property seller anakuambia shamba iko na title deed, alafu ufike kwa ground ukifanya wewe unanunua 50 by 100, alafu unafanyiwa land search ya eka 5, hapo umedanganywa na wachana na huyo. Tuna deal tu na mtu mwenye anakuambia ukweli, anakuambia hii shamba iko kwa mother title na haijatransferiwa na tutakutransferia after tumeuzia hawa watu wote. So kama unanunua shamba na unataka consultation, pata namba Njogu Surveyor, nitakuwa nakulipisha 500 shillings kila wakati unaponunua. Juu najua by the time unanunua shamba, let's say shamba yako ni 600K, utakuwa umepata suggestion kama nne ama tatu. So suggestion nne, hata Njogu Surveyor kila wakati ukimuulizia akuguide, sio ni 500 pa every guide. So utaenda umelipa 1500 yako, only 1500. Lakini nimesema per call kuniuliza hii imeendaje, hiyo nitakuwa na charge 500 shillings. Tunawasiliana na kuguide, unaniambia nimepata hii one thing, one thing, utakuta hutakoniwa. Na pia hiyo ndio due diligence. Ndio maana uko hapa ujue hii ni darasa ambayo inaitangwa Financial Literacy Class 101. Kama unataka kununua shamba bila kuscamiwa na unataka kujua importance ya title deed na unataka kujua repercussion usipofanya due diligence, enda pale in my YouTube channel. My YouTube channel utapata video hizo tatu: how to buy a land without being scammed, repercussions of doing due diligence na pia the importance of a title deed. Unaenda kwa YouTube search browser, unatype hizi jina nne, usiweke space, unaanza na @financialliteracyclass101, @financialliteracyclass101. Utapata in my YouTube channel, road to 4K subscribers in I've uploaded over 680 videos, na kila siku na kuelimisha hizi vitu na utajua the repercussions of buying a parcel of land without doing due diligence. Utapata hizo vida, you'll be get educated. Pia kama unataka kufanya land search anywhere in the country, pata namba ya Njogu Surveyor, atakusaidia kufanya land search. Na kama unanunua shamba, Njogu Surveyor kwa hapo kila wakati atakuwa na kuguide all along, na itakuwa nini? Only 500 shillings per call, 500 shillings peke yake. Asante.